EliaMpanzu ambaye nimeona hata umemwandika, ni mchezaji wa namna gani na sifa zake ni zipi?
Wenyewe wanamuita EliaMpanzu. Ni winga yule bwana. Winga mchezaji mzuri sana. Nimeona ametrend hapa Tanzania. Yeah, ametrend, watu wengi wanamzungumzia. Mchezaji wa Vita Club ni kuna siku mimi pia nimewahi kumpostigi yule. Mimi si nimekwambia nafuatilia ligi ya Kongo. Kwa hiyo nikampostigi yule, nikaandika pale kwamba ndio winga hatari zaidi sasa hivi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Yes, sikuweka sababu yoyote. Nikaandika tu vile nikawa nimeacha. Lakini kama kuna mtu angeleta ubishi, angetaka kupingana pingana, ningemwambia sababu 1 2 3. EliaMpanzu, watu wanamtaja sana Philip Kinzumbi. Mtaja sana Philip. Kwangu mimi Philip Kinzumbi na huyu nani? Na Kipre Junior. Nachukua Kipre. Philip Kinzumbi na Max Nzengeli. Nachukua Max. Philip Kinzumbi na EliaMpanzu. Nachukua EliaMpanzu. Yeah.
Hapo na sababu sasa, maana umetaja wachezaji ambao tunawafuatilia.
Namba ziongopi. Wewe ukishakuwa winga mzuri tunataka tukuone kwenye namba. Philip Kinzumbi ilikuwa kama amepoteza nafasi hivi kwa, ingawa sio swali liloniuliza. Lakini alikuwa kama amepoteza nafasi kwa Sheikh Fofana, yule ambaye alikuwa Real Bamako last season. Kwa amepoteza nafasi, lakini Sheikh Fofana baadaye akaja kupata injury ya kidole. Philip Kinzumbi ndo akatake over, akarudi kwenye timu. Namba zake hadhirizishi this season. Amefunga goli peke yake. Ukija upande wa pili wa shilingi ambako ndo swali lako la msingi, naomba nijikite zaidi hapo kwa EliaMpanzu. EliaMpanzu this season ameshafunga mabao 10 katika ligi. Achana na mashindano yote ambako hivi karibuni tukatoka kufunga magoli mawili katika michuano ya Coupe du Congo ambayo ndio FA kama hii ambayo ilifanyika hapa nyumbani. Ana assist 9, goli 10, assist 9. Nitafutie huyo winga Afrika Mashariki na Kati mwenye hizo namba. Umeona? Goli 10, assist 9. Nitafutie huyo winga, kama utampata utaniletea hapa. Ukija katika mazingira ya nini? Ya mashindano yote. Mashindano yote amefunga goli 4 kwenye Coupe du Congo na huko 10, maana yake jumla magoli 14 na assist 9. Namba inazidi kuongezeka. EliaMpanzu anacheza Vita Club Vita msimu huu. Kuna neno mimi natumia, sidhani kama ni zuri lakini imeoza. Vita Club kwenye ligi wamemaliza nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi ya Kongo, sababu Kongo wanacheza kwa system mbili. Wanaanza group stage, baadaye wanakuja kumalizia katika playoff ile ya kubeba mmoja. Vita Club kamaliza nafasi ya 5, hayupo kwenye nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Maanake nafasi pekee iliyobakia yeye kuchukua ubingwa wa shirikisho, wa kushiriki michuano ya shirikisho ni kuchukua Coupe du Congo, ambayo yeye ndo timu nafasi ndo namba 1 kule, kwa sababu Mazembe hayupo, Lupopo hayupo. Kwa hiyo ana nafasi ya kuchukua ubingwa kule, na mechi inayokuja wanacheza na New Life ya Bomoko. Kwa hiyo unaona nafasi ya Vita Club kurudi kimataifa inawezekana, lakini licha ya kuoza kwao Vita Club, mchezaji hatari zaidi kwenye timu yao, na yeye timu haiperform, lakini namba zake yeye zinaongea tofauti, ni EliaMpanzu. Sasa ndo najiuliza, what if kama EliaMpanzu asingekuwepo kwenye Vita Club, hii Vita ingekuwa kwenye mazingira gani? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anacheza kwenye national team ile ya CHAN, anacheza mara zote akiitwa anaitwa, ikiitwa anakuwa yuko pale. Mchezaji ambaye ana exposure, ameshacheza michuano ya kimataifa, ni nyota ambaye hapa tunapozungumza, ukiacha tuna hizi deal za huko Tanzania,